Habari za muda huu, karibuni tena DB Tech. Leo tunawaletea mfumo mwingine wa matokeo kwa shule za msingi, ni updating. Kwa wale ambao ni wadau wanafahamu, huwa tunatoaga updating. Sasa mwaka huu 2022 23 tulikuwa hatujatoa hiyo updating. Hii ndio login form ambayo utaingiza username and password, lakini pia hapa unaweza ukaingia kama admin kubadilisha username na password. Ukibonyeza hapa itakwambia uingize neno la siri ambayo utaliingiza, then ukiokay itafunguka registration form ambayo utaregister hizo taarifa zote kama tunavyoziona. Mimi moja kwa moja nitaenda kwenye email au username hapa, naweza nikabadilisha hii iliyokuwepo, nitaweka hapa niweke labda Heri, na hapa kwenye mobile phone au password tabadilisha pia niweke 1166. Then ukishabadilisha ya unaweza kusema ni primary or level or high level, ni primary, then nitasave, itachukua itapokea change. Hapa kwenye hide ribbon hapa kwamba unataka app yako isionekane ile app nani ribbon ya juu. Ukisema hide yes, tutaona tukiingia hatutaziona. Then uta save yes, itafanikiwa. Then uta cancel ili kurudisha hapa kwenye login form ili uingize hizo credential. Kwa mfano hapa nitaingiza hizo credential then nitaweka na hiyo password. Hii jicho hapa kwamba unaweza ukaona hiyo password iliyoingiza, na ukilogin kama sio sahihi itakwambia invalid login credential, please try again. Na unaweza ukani hide then ukaandika hiyo ambayo tumesema 1166, na unaweza ukahakikisha kwa kubonyeza hapa ukaiona, then uka login. Yes, ukisha login for the first time, hii ndio login for ndio dashboard ambayo tunaiona, ndio dashboard ambayo hatuoni hizi ribbon hapa juu. Unaweza ukasave hii dashboard inabadilika rangi kutokana na muda. Kuna muda utaona inabadilika inakuja rangi nyingine, inabadilika tena inakuja rangi nyingine. Kwa muda unavyo nani inakuwa yenyewe inabadilika. Yes, tunaweza tukaangalia hizi taarifa za hapa kwamba kama mkoa, wilaya, jina la shule unaweza ukabadilisha kwa kuingiza. Mfano ukiweka jina la shule hapa ukienter itakwambia uingize nini invalid. Tunaona imebadilika, utaingiza neno la siri. Na hapa pia unaweza ukachange language. Kwa mfano hapa hizi taarifa unaziona hapa ni za Kiswahili. Kwa mfano na wewe ni English medium, ukiweka hapa in English utaona hata hapa ukiweka in English tunaona ni English, na hizi taarifa zote zinabadilika kwa English zote, na hii hapa itakuwa automatic. Itakuwa automatic. Tunaweza tukarudisha kwa Kiswahili, basi tutapata hizo taarifa kwa Kiswahili kama tunavyoziona. Yes, hapa tunaona hii hapa kuna majina darasa tuliochagua, na hapa kuna analysis ambayo tunaweza tukaiona hapa. Yes, ambayo inaonesha bad, average, good. Hii ni average ya mwanafunzi ambaye umemchagua, na huyu ni darasa ambayo kule kwenye matokeo tutaenda kuangalia utakuwa umechagua. Tunaona inavyo move, yani kama average yake ni bad basi itakuoneshea. Tumeweka hapa kwamba let's say unahitaji kuona maendeleo ya mtoto fulani au mwanafunzi fulani. Ukibonyeza hapa utaangalia iko kwenye average, yuko kwenye best au yupo kwenye bad kama tunavyoiona hapa. Hii itakupa grade ya A kwa pasenti, grade ya B kwa percentage hadi grade ya E kama tunavyoziona hapa hapa moja kwa moja. Kama umepata for the first time, utaja hapa sehemu ilipoandika links. Hapa kwenye links tunaona kuna registration name, kuna hapo in English. Tunaweza tukachange kwa Kiswahili, tutaona inabadilika. Tukichange kwa Kiswahili, yes, naona na rangi zinabadilika whatever tunavyoenda. Yani dashboard iko very attractive, iko vizuri sana. Tunaona hapa sajili majina, kuna jaza alama, kuna rekebisha, kuna matokeo, kuna tathmini, kuna ripoti. Hizi ni nafsi ambazo zitatusaidia sisi kwenda kwenye, au ni linki ambazo zinatusaidia kwenda huko. Kwa mfano kwenye kusajili majina Kibonyeza hapa itakupeleka, tunaona hapa tunaweza tukasajili majina. Let's say tutolee mfano kabisa, labda la hapa la ngapi, la pili. Naona la kuna la hadi la ngapi, hadi la saba. Let's say tutolee mfano kwa darasa la sita. Na sita naweza ukafuta majina. Yes, tukaanza kuingiza majina upya. Unaweza ukaanza kuingiza majina upya kwa kuanza hapa. Labda tuseme tuna mwanafunzi mmoja anaitwa Heri, mwanafunzi mwingine anaitwa Furaha, mwingine anaitwa Fatuma, mwingine anaitwa, yes, anaitwa John. Tuna wanafunzi hao wanne. Tuwape jinsi, labda huyu ni M, jinsi F, yes, F, naona jinsi ya F, labda na huyu tena ni M. Tuna wanafunzi, tunaweza tukaweka wanafunzi watano, labda Hamisi ambaye tukampa jenda yake hapa. Jenda ni muhimu sana kwa ajili ya kufanya tathmini na kila kitu ambacho kinafanyika kinaenda na hizo jenda. Kwa namna hii ndio unaweza ukasajili, lakini pia unaweza uka highlight majina then hapa kwa mfano unataka umeandaa majina sehemu kwenye shiti fulani, unataka uje uyapaste. Unaweza kwa mfano tukatolea mfano la saba, tuka highlight hapa then labda tuje tuyapaste hapa darasa la tano. Tunataka hapa tutapaste special. Tutapotoa data kwenye site yoyote au kwenye sehemu yoyote ambayo utachukua, uta right click, utaona option imeandikwa paste special. Then kwenye paste special hapa kuna option nyingi, sisi tutachagua value. Hapa tutachagua nini? Value kama tunavyoiona hapa hii value, then utakuja hapa okay. Yes, ukisha okay, tunaona majina haya hapa ya tayari yana generate. Haya hapa kwa namna hii unakuwa tayari umefanyaje? Umepaste kwa namna hii. Basi baada ya hapo utabaki au kwenye hapa hapa kuna hizi taarifa hizi hapa kwamba kuna rudi, kuna jaza maxi, darasa lingine, kuna ongeza majina, sajili masomo na matokeo. Kwa hapo hapo unaweza ukaenda kwenye kwa kutumia linki hizo au ukarudi mwanzo. Hapo kurudi mwanzo ina maana unarudi mwanzo. Lakini tukiwa hapa hapa kwenye majina tunaweza tukaangalia hapa, angalia orodha ya majina wanafunzi wote. Kibonyeza hapa tutaona wanafunzi wote kwa madarasa yote ambao kwa madarasa yote inatuonesha hapa. Kwa mfano darasa la kwanza wote wako 29 hapa, darasa la pili wako hawa na darasa, yani darasa yote hadi darasa la saba. Na hapa itatupa jumla wanafunzi wavulana wangapi, wasichana wangapi kwenye shule nzima, lakini na majina yao yatakuja hapa. Itaanza na darasa la kwanza, baada ya kwanza itafuata la pili hadi la saba, bila kuzingatia kwamba ni la ngapi wangapi. Watafuata hivyo hivyo, system itakuonesha hapa. Na hapa itakusaidia nini? Hii itakusana hapa itakupa summary kwamba la kwanza wavulana ngapi, wasichana ngapi, jumla. Itakusaidia kujua shule nzima ina wanafunzi wangapi na kwa jinsi zao na kwa idadi yao. Kwa taarifa yote utaombwa, inaweza kuwa kama rejea hii kwamba shule yako na wanafunzi wangapi au darasa ngapi, wako wangapi, wavulana wangapi, wasichana wangapi, basi ukarejea kwa hichi kisaidizi. Na hii unaweza ukaiprint whatever utakavyo. Ukibaki nyuma baada ya kusajili majina, utakuja hapa jaza alama, utabonyeza hapa jaza alama. Ya yes, jaza alama tunaona ilivyo attractive nyingine, imepangiliwa ni tofauti na ile ya awali kama wale wanatufuatilia DB Tech. Hii ni tofauti kidogo. Kuna kupanga masomo kama kawaida, utabonyeza hapa then utapanga kutokana na darasa. Kwa mfano sisi tunataka tutolee mfano la sita, tunataka masomo sita, tutoe study let's say. Unatoa hapa tu basi anabaki ya masomo sita. Kisha baki ya masomo sita basi unachagua, unaweza ukasave hapa, save or update, basi utasubiri kama sekunde kadhaa, basi mfumo uta update hizo taarifa ambazo unakuwa umezichange. Uta update, yes, inasema successful. Basi hapa kwenye darasa la sita ambayo tumesema tunataka tuingize, kuna zoezi na mtihani, kwamba unaweza ukaingiza zoezi hapa kama tunavyoona, hii ni zoezi ambayo ina mtihani mmoja, na hii ni zoezi ambayo tunaona ina alama Kuna hizi alama za mfano, kama tunaweza tukaongezea na huyu John tukamwingizia alama kama za mfano kwa masomo hayo, na hii study ambayo haipo tunaweza tukazifuta hizi alama. Yes, unaweza ukazifuta kwa ku highlight na ku clear content au kwa ku delete whatever, haina shida. Kwa hapa imetupa wanafunzi watano kwa sababu sisi pale tulisajili watano. Na unaweza ukasema hapa jaza marks darasa lingine, ukabaki, then tumeingiza alama kwenye zoezi, then tuingize kwenye mtihani. Yes, na alama kwenye mtihani tunaziona na tunaweza tukaingiza hizi za nini? Okay, za study ambazo zilikuwepo tunaweza tukazifuta, na unaweza ukaingiza hapa alama whatever utakavyohitaji. Kama tunavyoona, unaweza ukaingiza alama hapo, unaweza ukaingiza alama hapo kama tunavyoona. Baada ya kufanya hivi vitendo hapa, basi unakuwa umemaliza. Sehemu zingine zote unazobaki unaangalia baada ya kujaza majina na kusajili na kuingiza alama kwa madarasa yote. Unaweza ukaingiza kwa madarasa yote, unakuwa umemaliza, then ukaenda kwenye matokeo au ukabaki out. Yes, tunaweza tukasema turudi mwanzo. Rudi, unabonyeza unarudi mwanzo, basi na kuturudisha hapa. Naturudisha hapa mwanzo ambapo hapa mwanzo tunaweza tukaja hapa kwenye matokeo au hapa rekebisha. Yes, rekebisha ni sawa na edit, ambapo kuna taarifa unaweza ukaziedit. Yes, kwa mfano unataka grade ziwe za kiwango gani, kama ni darasa la kwanza, la pili, basi utakuja uzibadilishe hapa kama tunavyoziona. Lakini pia kuna hizi nani kwamba hapa imesema rekebisha grade au jinsi. Ukibonyeza hii inasemaje? Inakuletea kwamba sajili masomo hapa. Kwa hiyo masomo utayasajili hapa kama tunavyoyaona, yote utayasajili hapa. Kuna kama kwa ufupi, kwa kirefu, basi unaweza ukayaedit hapa. Lakini hapa ni aina ya mitihani au jaza aina ya mitihani kama tunavyoona majina ya aina ya mitihani ambayo tunaweza tukaitumia kule. Lakini ukibonyeza hapa tunaona inabadilika. Kwa hiyo hii ina maajabu kidogo ambayo inakuwa yanapendezesha mfumo. Yes, unaweza ukabaki baada ya kurekebisha taarifa zako zote utakozihitaji, unaweza ukaja hapa kwenye sehemu ya matokeo. Sehemu ya matokeo hapa ndo tunaona matokeo kwa madarasa yote. Matokeo tunaona sehemu moja hapa. Kama hapa tumechagua darasa la sita hapa, mfano hizi kwenye hizi taarifa za pembeni kuna chagua darasa, kuna jaza. Yes, hizi hapa hizi taarifa hizi tunaziona hapa. Hapa kuna chagua darasa, kuna jaza jina la mtihani, kuna chagua mwezi, kuna chagua marks au grade. Yes, hizo hapo ndo unaanza nazo kama unaanza. Kwa mfano ukichagua darasa, mfano sisi tuko na jaza la sita, let's say tuchague la saba, utaona inabadilika, inakuja hapa, matokeo yanakuja darasa la saba. Yes, tunaona la saba kwa sababu walikuwa wako wengi, basi inabadilika inaenda hadi darasa la saba, na ukishuka chini utaona la saba ambao walikuwepo walikuwa au baada ya la saba tunaona kuna summary au summary ya masomo au tathmini ya masomo inafuata. Let's say sisi tuchague darasa hilo ambalo tumeingizia alama la sita kama mfano, tutachagua la sita. Baada ya hapo utaona inakuja majina yale yale ya la sita. Yes, tunaona kuna Fatuma ambao tumsajili, kuna huyo nani juu yupo Heri. Yes, kuna Heri, kuna Fatuma, kuna Furaha, kuna John na Hamisa ambao tumewasajili. Na baada ya hao tunaona kuna nini? Kuna tathmini ya masomo kama tunavyoiona. Kuna tathmini ya masomo ambayo inatuonyeshia kwa grade ambayo hii tunaiona ndio hii hapa tathmini ya masomo kama inavyoonekana hapa kwa grade hizo kama tunavyoiona hapa, na chini itaonyesha wastani wa kila somo, wastani wa kila somo. Yes, hii hapa ndio matokeo, lakini pia kuna taarifa zingine, kuna jina la mtihani hapa ndio utaandika ni terminal au nini. Kwa mfano ile tulipoenda kuedit tusema mtihani wa kata au jaribio la wiki. Let's say tuseme jaribio la wiki. Tunaona hata hapa kwenye taarifa itakuja jaribio la wiki. Jaribio la wiki tunaona tumebadilisha. Let's say tubadilishe jina la mtihani hapa. Okay, hapa tuseme labda ni mtihani wa kufunga muhula, basi utaangalia hapa inakuja mtihani wa kufunga muhula wa kwanza darasa 6 Oktoba. Oktoba mwezi unachagua hapa chini kwamba utachagua mwezi hapa kwamba tunaweza kusema mtihani wa kufunga muhula mwezi Juni.
Tunaona inabadilika inakuja juu, ni kama tunavyoona hii heading hapa, hii heading inavyozungumza hapa. Lakini pia baada ya hapo unaweza ukachagua hapa alama, tunataka tuone kwa zenye grade na alama au grade peke yake au alama peke yake. Hapa kwa grade 2 tunaweza kusema grade 2. Tukiona grade 2 tutaona zinakuwa ni grade peke yake. Tunaona ni grade au nataka grade na nini? Yes, max 2. Ukichagua max 2 basi unaona zinabaki maalama bila grade. Ukiweka both max and grade basi utapata hizo tofauti kama tunavyoziona hapa. Kama tunavyoziona hapo. Yes, tunaweza tukaendelea hapa. Tunaona hapa kuna nafasi ya kila somo kwamba amekuwa nafasi ya ngapi, kwamba kwa mfano hisabati amepata hii lakini amekuwa nafasi ya pili, wa kwanza na 50 ambaye ni nani? Ni Fatuma. Lakini hii hapa ambayo ni somo la English amepata 43, amekuwa nafasi ya pili, lakini sayansi ambayo amepata 45 amekuwa nafasi ya kwanza. Kwa hiyo unaweza ukaonesha nafasi kwa kila somo au usioneshe. Kwa mfano hapa juu imesema ondoa rangi, kama hizi rangi unaona, unaweza ukabonyeza utaona zinaondoka na baki plain, na baki nyeupe, au ukasema naziweka. Yes, hapa ni Kiswahili kwamba ukichange ya matokeo yote yanabadilika kwa English, yani hata taarifa zako zote zinabadilika zinakuwa kwa English kama tunavyoziona hapa zinabadilika, grade simewekwa grade hiyo nini, summary, kama kila kitu kinabadilika kwa Kiingereza. Kwa wale English medium basi mnaweza mkatumia hii hii na si nyingine. Ukiweka Kiswahili basi ina change language. Unasema ondoa nafasi kwa somo, hii nafasi kwa somo. Ukibonyeza hii hapa ondoa nafasi kwa somo, tunaona inabaki tu ni alama peke yake bila nafasi kama tunavyoona. Na huyu mtoto wa mwisho au Hamisi hakufanya mtihani, ndio maana tunaona hakuwa na XX kama inavyoonekana. Lakini haya masomo tukirudisha tunaona inarudi. Unaweza ukapanga, yani hizi nafasi za mtoto unaweza ukaipanga kwa hapa ambapo pameandikwa hapa pameandikwa mpangilio wa majina. Uweje mpangilio wa majina kwanza, kubwa kwenda ndogo, kuna A to Z K kwanza, yani wasichana kwanza, au A majina yawe A to Z au yawe kama ulivyoyasajili, au A to Z waanze wavulana. Hebu tuangalie kwa mfano, tuseme A to Z wasichana waanze. Tukibonyeza tutaona msichana alikuwa mmoja ataanza, na tunaona ameanza msichana ambaye ni Fatuma, akafuata Furaha kwa nafasi kwamba huyu Fatuma alikuwa watatu, alafu Furaha ni wangapi? Fatuma alikuwa wa pili, Furaha watatu, akafuata kwa alfabeti kwamba Hamisi anaanza, anafuata Heri, anamalizia John. Kwa hapa imepata alfabeti lakini imeanza kuangalia wasichana. Kama utahitaji kutoa matokeo ya hivi ni wewe, lakini pia unaweza ukasema nataka nitoe matokeo kwamba wavulana watangulie wafuate wasichana, wafuate wasichana. Ukibonyeza hapa H to Z me kwanza, tunaona anaanza wavulana, Hamisi ni wa kwanza, anafuata Heri, John, afu wale wasichana. Unaona mpangilio, na huyu Hamisi hajafanya. Au unaweza ukasema kubwa kwenda ndogo, kwamba yule wa kwanza alipata alama nyingi ndio kubwa huyo, kwenda waliopata alama ndogo. Ukibonyeza hapa basi taangalia mpangilio wa nafasi zao kama tunavyoiona hapa. Unaweza ukaiprint. Na huku chini kuna hizi taarifa kwamba wastani, hapa kuna serial number au mpangilio wa namba. Kwa mfano hapa tunaona kuna 001, 002, hizi serial numbers hapa. Unaweza ukasema mimi nataka iwe 01. Ukiona chagua hii basi unaona inakuwa 01. Ukisema labda nataka iwe 00, ziwe mbili ndio hizo zianze hizo tunavyoziona. Kwa hiyo utachagua the way ambavyo utahitaji wewe. Na uzuri inatuoneshea hapa tathmini vizuri zaidi kabisa hapa kwamba tathmini inaonyesha wastani wa darasa kwa rangi yake. Kwa mfano hii si ya rangi C ya hapa mpata daraja C, ndio maana imekuja rangi fulani hivi ambao kama NECTA wanavyotoa. Let's say tuchague darasa lingine ambayo itakuwa ina grade lingine ya darasa, tuone itabadilika rangi. Yes, nimechagua darasa la 4, bado ana daraja C. Yes, labda darasa la pili, tusione darasa la pili. Yes, bado ana darasa la pili wana daraja, tunaona imebadilika kabisa, imekuwa E na imekuwa rangi nyekundu. Kwa hiyo hii hapa inabadilika kutokana na uwezo wa darasa wa grade yake, kwamba darasa imepata grade gani. Lakini kitu kingine cha muhimu ni hapa matokeo. Kwenye matokeo tunakumbuka tulijaza kwenye matokeo Kuna sehemu ya kujaza zoezi au jaribio, kuna mtihani na inaweza kukutafutia wastani wa zoezi na jaribio kwa madarasa yote. Let's say hapa tumechagua, tunaangalia alama za mtihani. Kama tukisema alama za zoezi au jaribio, ukibonyeza utaona zinabadilika. Yes, tunaona zimebadilika, na yule jaribio tulijaza alama sehemu mbili tu, tunaona masomo hajafanya mengine, imebadilika. Kwa hiyo hapo unapata matokeo ya jaribio au zoezi. Kama unataka matokeo ya mtihani ambayo tulikuwa tunayaona ndio hayo. Kama ukitaka itafute average, yani ya zoezi na mtihani, ukibonyeza hapo basi tunaona itatafuta. Yes, unaona imetafuta average yule ambaye alikuwa kwenye zoezi hajafanya au jaribio hajafanya baadhi ya mitihani, huku anaonekana na alama kwenye zoezi kwa sababu kwenye mtihani alifanya masomo yote 6. Na hii column iliyobaki hapa ni column ya stadi za kazi. Kama utakuwa unawishi kutoa masomo yote 7, basi ukiweka stadi kule, basi na hapa itaonekana. Kama hapa tunaweza tukarudi kwenye mtihani. Kwa kwenye matokeo unaweza uka print. Na hizi ambayo kuna mvulana na msichana inaonyesha wastani wa ufaulu kwa wasichana na wastani wa ufaulu kwa wavulana kama inavyoonekana hapo. Iko vizuri, na unaweza ukaiprint hapa, unaweza ukaiprint hapa kwa kuchagua let's say matokeo, then uki start ukibonyeza PDF itakuonesha hapo PDF ambavyo inaonekana, ita generate. Yes, ita generate, tutaiona hiyo PDF ya matokeo kama unavyoona inavyo publish. Nasubiri kidogo hapa basi itaonekana. Yes, inatumia muda kidogo, sekunde kidogo ina publish. Yeah, yes, hii hapa tunaiona PDF, unaweza ukaisave kwa ajili ya kuiprint. Tunaona inaonyesha chini tathmini na watoto wale ambao ni wa tuliowasajili wanne. Utaisave na kuiprint. Yes, itakwambia done to create PDF. Yes. Tunaona kuna hii mishale inaongezeka hapa, ni kutokana na uchaguzi wako. Tunaweza tukaangalia ripoti. Baada ya kuangalia matokeo kila kitu hapo, tunaweza tukaangalia ripoti. Yes, ripoti zitaonekana. Yes, ripoti zitaonekana na ripoti muonekano wake ni uko vizuri, tofauti na tunaweza kusema na awali au nini. Ripoti inaonekana pia kwa lugha mbili, Kiswahili au English. Hapa kuna Kiswahili au English. Ukiweka Kiswahili basi utaona, ukiweka English basi unaona hizi taarifa zote zitabadilika, zitakuwa za English kama hapa Student Academic Performance Standard 6, na wakati ukiweka kwa Kiswahili tutaona hapa inatuambia taarifa maendeleo ya mwanafunzi darasa la 6. Taarifa ya maendeleo ya mwanafunzi darasa la 6. Yes, kwa hiyo lugha zote zipo. Lakini nitakuja kuelezea hapa hizi taarifa utaziedit kama zinavyoonekana. Yes, na wengine walio familia wanajua hapo utaprint kutoka 1 hadi 50 kwa mara moja, na kama una na watoto 50, kama una zaidi hapo unakuwa unazalisha hivyo hivyo mpaka idadi hata wewe na 1000. Uzuri mfumo huu kwa darasa una, yani kila darasa tume expand. Mwanzo tulikuwa naishia watoto 500, lakini huu kila darasa inabeba watoto 1000. Kwa hiyo kwa madarasa 7 ina maana inabeba watoto 7000. Kwa hiyo ina uwezo tu mkubwa wa kumanage watoto wako wote. Kwa hiyo hapa kwenye ripoti unaweza ukapata ripoti ya jaribio ambayo tulikuwa tunaingiza kule, tunaona inaandika tests na test, kwa sababu hapa tumeweka hapa test, unaweza ukabonyeza hii test ukachagua hapa labda nataka jaribio, itaona inaandika jaribio, na hizi taarifa zingine zote hazitaonekana hapa. Hizi taarifa zingine zote hazitaonekana. Labda unataka mtihani, nataka mtihani tu. Ukiandika mtihani tunaona ni mtihani tu, jaribio halionekani kama tunavyoziona hapa. Labda unataka zoezi la nini, wastani wa jaribio na mtihani, ndio hiyo ripoti iwe iko mtindo huo. Kwa hiyo tunaona ina mtindo wa jaribio, alama zake zitaonekana, mtihani alama yake na wastani unaonekana, na daraja itaonekana. Ukiweka hapa mfano mtihani, hapo utaona wastani. Yes, tunaona utaonekana tu mtihani, utaona daraja na ina nafasi ambayo kwa amekuwa ngapi kati ya ngapi. Lakini hapa juu imesemaje? Nafasi waliosajiliwa waliofanya. Tunaona hapa imekuja amekuwa wa pili kati ya wanne kwa sababu imeangalia waliofanya tu. Ukibonyeza hapa ina maana itaangalia waliosajiliwa, kwamba hata kama hawajafanya itakuwa included. Kwa mfano hapa inasema Wamekuwa ngapi? Wa pili kati ya watano. Na tukiangalia hapa tulivyosajili darasa la sita tulisajili watano, lakini mmoja hakufanya. Ila ukisema waliofanya tu itabaki wale wanne ambao wamefanya. Hizi tabia utazicustomize hapo, utazibadilisha hapa, zitaenda kwa kila mwanafunzi, na tunaona ripoti zote zitakuwa already made. Kwa just wewe kuziprint. Kuna maelekezo mengi hapa kwenye ripoti, kwa sababu ziko automatic. Taarifa za jina la mwalimu na mwanafunzi, jina la mwalimu wa darasa na mkuu wa shule utazibadilisha hapa kama zinavyoonekana. Ukirudi mwanzo au ukirudi back, unaweza ukasema hapa, ukirudi back hapa baada ya nani hapo, tukirudi kwenye matokeo kuna kitu ambacho kiko very amazing. Kuna hapa imesema matokeo mfano wa NECTA. Yes. Matokeo mfano wa NECTA yanakuwa ni yako tayari yameconcatenate au yameunganisha masomo yote kwenye pamoja, yani mfano wa NECTA. Na hapa juu itakuoneshea daraja la ufaulu labda vizuri nini, na itabadilika rangi kutokana na ufaulu wa wanafunzi kama tunavyoona hapa imeandikwa Magiri Primary School PS, namba ya shule, waliofanya wanne, wastani wa shule huu hapo, madaraja ya ufaulu kama tutakavyoona, na chini itaanza matokeo, na chini ya matokeo kila matokeo naanza yanafuata grade. Tunaona hii itakuwa iko automatic kama tunavyoona NECTA wanavyoitoa, yani kwamba ufaulu wa masomo katika makundi ya umahiri, kwamba waliosajiliwa watano, waliofanya wanne, naona waliofaulu kwa grade zao hii hapo, na wa A hadi C tunawaona, na wastani wa somo tunauona, na daraja na rangi inabadilika kutokana na daraja. Let's say tu hii iko automatic, tunaweza tukabadilisha, twende kwenye matokeo pale tubadilishe darasa lingine, let's say la saba, ili tuone kama iko automatic ile tathmini itashuka chini. Yes, la saba tunaona ni wengi. Basi ukija kwenye mfano wa NECTA tunaona hao. Yes, na la saba unaona inashuka. Yes, unaona iko chini ya mwanafunzi wa mwisho. Kwa hiyo hii vile iko automatic, na hizo grade tunazoziona zinabadilika na hizi namba zinabadilika. Kwa hiyo hii iko vizuri sana. Hii iko vizuri sana. Ukibaki tunaweza tukaangalia kitu kingine, tathmini. Tathmini itakuwa iko vizuri na nini hizo tathmini itakuwa iko vizuri sana hapa, inaonekana na hizo grade kwa masomo kwamba hisabati imefaulisha kwa asilimia ngapi, Kiswahili kwa masomo yote kama tunavyoona kwenye hiyo chart. Na hapa juu itaonesha rangi kwamba wastani wake ni huu na ambao ni daraja gani, na hii rangi itaonekana kutokana na uwezo wake, yani daraja. Kwa mfano D tunaona imebadilika kama tunavyoziona, hizi zitakuwa zote ziko automatic kutokana na itakuwa na kutokana na average au na ulivyoingiza alama. Na huku chini unaweza ukaedit hapa kwamba kutokana na ufaulu unaona darasa ukatoa maoni kwamba hapo kwa mfano nimeandika ufaulu wa mtihani huu ni mzuri kwa kuwa 50% ya wanafunzi wamepata daraja A, B na C. Whatever, unaweza ukaedit ukaandika vyovyote, na yenyewe unaweza ukaiprint out. Inaonekana vizuri sana. Kwa mfano ukibonyeza hapa, hii ni tathmini, ukabonyeza tathmini, ukiprint basi tutaweza kuiona inavyoonekana. Kwa hiyo kila kitu, kila sehemu unaweza ukaprint whatever. Tunaona inavyoonekana. Hiyo ni PDF ambayo unaweza unaona inavyoonekana. Iko very attractive, yani iko vizuri sana. Iko vizuri. Ya, kitu kingine ukibaki, ukishaangalia tathmini ambayo inatoa kwa waliosajiliwa, kwa jinsi waliofanya na grade kwa na chini ya hapo inaonesha ya jumla, tathmini ya jumla kwa madaraja kwamba waliosajiliwa, waliofanya na A ngapi kwa ujumla, B na C na A hadi C, asilimia ufaulu wa wavulana wasichana na jumla, na D na E na C, D na E jumla na asilimia waliofeli kwa wavulana, na wastani wa daraja, wastani wa darasa na daraja lake. Na hii rangi nayo pia itabadilika kutokana na ufaulu wa darasa. Ukibaki, ukirudi nyuma, ukirudi mwanzo, nafikiri tumeangalia vitu vyote. Unaweza ukaangalia SMS report. Hapo ukiwa kwenye report kuna SMS za wazazi na zenyewe zitakuwa ziko ready. Unaweza ukatuma message hizi, wazazi wakapata message hizi kwa kutumia namba zao. Hapa hakuna vitu vya kubadilisha zaidi ya kurekebisha SMS hapa kama utahitaji, Na unaweza ukaandika namba za simu za wazazi hapa, pameandikwa namba za simu hapa, ambapo utaandika namba za simu kwa kila, yani kwa darasa, wanafunzi wote hadi darasa la saba. Kwa hiyo mfumo huu unaweza kumanage na hizi zitakurudisha, itakusaidia kurudi nyuma. Na best 10 zipo. Best 10 zipo. Ukija hapa kwenye tathmini kuna sehemu imeandikwa 10 bora au 10 duni. Yes, hizi hapa ambao kwa masomo kwa jumla wa 10 duni kwa masomo kama tunavyoziona. Just wewe kuziprint. Zote zipo, ni automatic hivi. Hazina mbwembwe, hazina maelezo sana hizi best 10. Yes, kwa sababu hapa tumechagua darasa la saba na tunaona darasa la saba hao unaweza ukichange, unaona zile nani zake, hiyo grade yake inafanyaje, inabadilika kwa darasa hilo la ngapi, la saba. Kwa hiyo darasa unachagua pale, basi unafanya hizo and then amendment zote ambazo tunaziona. App hii iko tayari kwa matumizi. Kwa ambaye anahitaji anaweza akapiga simu kwa namba hiyo sifuri au ambayo nitaiweka hapa chini ya description, au anaweza akatucheki WhatsApp kwa ajili ya kuipata. Kwa wale ambao tayari wanayo ile ya kwanza, anaweza akatucheki hapo kwa kuwafanyia updating. Kwa wale ambao wanayo ile version iliyopita, updating ni bure. Updating ni bure. Na hapa unaweza ukaangalia about us ambao kuna numbers hii hapa, unaweza ukapiga, unaweza ukatutafuta 0752073410 ili kuweza kupata version mpya ambayo iko ya moto. Anasema iko ya moto kwa sababu ya muda, basi nimeelezea vichache. Asante na karibu tena.